Unyenyekevu. Tunaenda kuzungumzia kitu muhimu sana chenyewe kitakufungua, si ndio? Amen. Unyenyekevu ni moja ya siri ya ukuu. Yaani ukiona kama husikii na moja, nyosha tu mkono hivi, usipunge. Najua ni mpole sana, unafanya tu hivi kama usikii. Amen. Kwa mfano utakuwa umeandikaje? Unyenyekevu ni moja ya siri ya, si kila mtu ni mkuu, kwa sababu si kila mtu ana siri ya ukuu. Kwa hiyo inataka kugundua siri ili ufike kwenye ukuu, si ndio jamani? Eh? Kwa hiyo unyenyekevu ni moja ya siri ya kukupeleka kwenye ukuu. Si kila mtu anaishi kwenye ukuu, kwa sababu inataka kugundua siri ili kwenda kwenye ukuu. Hasa moja ya siri ya kunipeleka kwenye ukuu ni unyenyekevu. Kwa tafsiri hiyo, ili tuweze kupanda pale kwenye lile bati, tutahitaji ngazi, si ndio? Tutahitaji step ya kukanyaga pale. Sasa unyenyekevu ni ngazi, ni lada ya kukupeleka juu. Unyenyekevu ni lada, ni ngazi ya kukupeleka juu. Kila unapogundua siri lazima utofautishwe, si ndio watu wa Mungu? Kila unapogundua siri lazima utofautishwe. Alright. Wiki ya jana kuna mtumishi mmoja alinipigia simu. Sasa niko madhabahuni, siwezi nikaongea uongo kukutisha. Sawa eh? Mtumishi mmoja alinipigia simu wiki ya jana. Akaniambia alipata maono, Mungu akamwambia. Sasa huyu mtumishi naye ana huduma yake. Mungu akamwambia, unajua mtumishi Onesimo yeye huduma yake inaenda mbio na inafanikiwa kwa sababu yeye alishashinda uzinzi. Wewe vipi? Na akanieleza vile kama alivyoambiwa. Umeelewa vizuri? Kumbe Mungu alijaribu kumfunulia moja ya siri ya kwenda mbio mbio upesi sana. Akamwambia huduma ya Onesimo inafanikiwa na inaenda mbio kuliko ya kwako kwa sababu yeye alishashinda uzinzi. Sio kwamba aliambiwa na mtu, yeye aliambiwa na baba yake wa juu. Unajua, ukiamua, najua ni rahisi sana, ukiamua choo, kaa kwenye choo. Ukiamua nuru, kaa kwenye nuru. Chagua. Amua kufa ili kuishi. Sasa si wote mtaelewa neno, kama hujaelewa liache hapo chini, mwenzako atachukua. Kwa tafsiri hiyo, Mungu alijaribu kumfunulia moja ya siri itakayofanya huduma iende. Hakuambiwa na nabii, hakuambiwa na mimi, yeye mwenyewe aliniambia, mimi mwenyewe niliambiwa kwenye maono. Nikamwambia, my friend, kama uko kwenye huduma na unaishi kwenye njululu, jiandae kuteketea. Jiandae. Unacheka na nani? Lazima tuelezane mambo kanisani. Haya, huu ulokole wa kufichana mambo si. Usiniangalie namna hiyo. Lazima walokole tuelezane mambo wazi. Lakini mambo ya kujifanya, jamani, matusi wakati mtu akitoka pale nje anakuwa mbaya kuliko nyang'au. Si tuambizane tu hapa. Sasa ubaya wangu uko wapi mimi? Na alichoambiwa ndio siri ya nguvu zangu. Kila aliyekupita kuna kitu anakijua ambacho wewe hukijui. Anayeweza kuendesha Sasa leo nakupa siri nyingine inaitwa siri ya unyenyekevu. Mwingine anatamani endelee kuzungumzia, siendelee. Yaani watu wanapenda sana. Alafu mimi nimeendelea, sina aibu. Na shida nacheka mtu ambaye anacheki na wewe. Ha? Haleluya. Haleluya. Unyenyekevu ni hekima. Right? Unyenyekevu ni hekima. Unyenyekevu ndio gharama ya kulipa ili kwenda pale juu. Unyenyekevu ndio gharama ya kulipa ili uende pale juu. Sijasema dola, sijasema fedha ya Tanzania 100,000. Nimesema unyenyekevu ndio fedha, ndio gharama ya kulipa ili kwenda pale juu. Kila mtu anatamani kwenda pale juu, hata kama umebarikiwa kiasi gani, kuna mahali unataka kufika. Hata kama Mungu amekupa V8 bado. Haleluya. Yaani sio useme kama mfano. Hata kama una milioni 100, ukipata milioni 100 zitatengeneza uhitaji wa milioni zingine 100. Kwa hiyo mafanikio yako hayana ukomo. Lakini gharama unayolipa ili kufika pale juu ni unyenyekevu. Labda niseme hivi, kila mtu ana mahali pake pa juu. Kila mtu ana mahali pake pa juu. Kwa nini nasema hivi? Nimejuaje? Habakuki 3:19, Habakuki sura ya 3 na mstari wa 19 anasema nitaifanya miguu yako kuwa kama ya kulungu, alafu nitakuendesha mpaka mahali pa juu. Kumbe kila mtu ana mahali pake pa juu, na ni mapenzi ya Mungu kila mtu kufika mahali pake pa juu akiwa hapa hapa. So mahali pa juu sio kule mbinguni kwanza. Kale kale ka biashara, unapokaita ka biashara, kale kale ka mshahara, kale kale ka project, kale kale ambapo ndugu mume mke anakapiga vita, Mungu amekusudia kafike mahali pa juu na hautaonekana, yani umefika mahali pa juu. Kwa mfano huyu mama hawezi akamuona yule pale wala yule pale, lakini kila mtu ananiona kwa sababu mimi niko mahali pa juu kuliko nini. So hautaonekana kwenye lile boma kwa sababu kila siku unajitambulisha kwamba ni mwanamke hodari. Utatambulika na kuonekana siku utafika mahali pako pa juu ambapo Mungu alikutengenezea. Lakini ili uweze kufika mahali pa juu, ladha, ngazi, step, gharama ya kulipa ni unyenyekevu. Umeelewa vizuri? Unyenyekevu ni tabia ya kiungu. Unyenyekevu ni tabia ya kiungu. Unyenyekevu ni tabia ya kiungu. Unyenyekevu si uoga. Unyenyekevu ni asili ya roho iliyozaliwa mara ya pili. Unyenyekevu sio uoga. Unyenyekevu ni asili ya roho iliyozaliwa mara ya pili, aka iliyookoka. Kwa hiyo unyenyekevu sio uoga. Unyenyekevu ni asili ya roho iliyozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo sio uoga. Halafu kingine, unyenyekevu ni tabia ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu sio utumwa, ni kanuni ya kutawala. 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 Umeelewa mtu wa Yesu? Unyenyekevu ni njia ya kipekee ya kukua. Unyenyekevu ni njia ya kipekee ya kukua. Ni rahisi sana mtu mnyenyekevu kukua kiroho, kiufahamu, kiuchumi. Kwa hiyo unyenyekevu ni njia ya kipekee ya kukua. So hakuna ukuaji kama hakuna unyenyekevu, mtu wa Mungu. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Nimesemaje pointi ya mwisho? Okay, Samuel wa pili 22:36. Samuel wa pili 22:36. Samuel wa pili 22:36. Nimesema unyenyekevu ni njia rahisi sana ya kukua au ni njia ya kipekee ya kukua.
Si ndio? Naomba tusome bora. 1 2 3 go. Soma hiyo part B. Tena? Tena? Nini kilichomkuza? Kwa hiyo unyenyekevu ukuza. Si unajua maana ya kukuza? Si kuna ile chakula unawapa wale kuku wa kisasa wanafyetuka kama tenesi. Kwa hiyo unyenyekevu ukuza. Matafsiri hiyo, njia rahisi sana ya kukua kwa haraka ni unyenyekevu. Sio mimi, iko hapa. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Asiye mnyenyekevu anadumaa, aliye mnyenyekevu anakuzwa. Zaburi 18:35. Zaburi 18:35. Zaburi 18:35. Zaburi 18:35. Tutasoma wote kwa 1 2 3 go. Unaona tena? Nikupe siri nyingine? Uko tayari kuiandika?
Amen.
Kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Hivi unaweza ukamwambia aliyeko kushoto nimesemaje? Wewe mwambie master. Ah, sio ugomvi. Okay.
Kabla ya heshima utangulia unyenyekevu.
Eh?
Unyenyekevu.
Ngoja. 1 2 3 go. Ah. Kabla ya heshima utangulia nini?
Unyenyekevu.
Okay, Mithali 15:35. Mithali 15:33. Mithali 15:33. Mithali 15:33. 1 2 3 go. Soma tena part B. Kwa hiyo kabla hujakutana na heshima, lazima kwanza ukutane na unyenyekevu. Ukikwepa unyenyekevu, umekwepa heshima. Tonimo? Nisikia Mungu. Ukikwepa heshima, ukikwepa unyenyekevu, umekwepa nini? Heshima. Kumbe naweza nikasema unyenyekevu ndio mlango unaoniingiza kwenye heshima. Amen. Sitakuwa nimeeleweka. Amen. Ulikuwa umeshaandika tayari? Ulitoa wapi point? Na kabla ya heshima, hivi kuna mtu asiyetaka heshima? Lakini kabla ya heshima lazima kwanza ukubaliane na unyenyekevu, kwa sababu ukikwepa unyenyekevu umekwepa heshima. So unyenyekevu ni mlango utakao kuingiza kwenye unyenyekevu. So kila aliyeheshimika alikubali unyenyekevu. Amen. Hivi unanielewa? Unanielewa vizuri? Mithali 18:22. 1 2 3 go. Huwezi ukaheshimika kabla ya unyenyekevu. Sahau heshima kama umesahau unyenyekevu. Sahau heshima kama umesahau unyenyekevu. Wafilipi 2:13. Sorry, Wafilipi 2:8 mpaka 11, hata kama sitasoma mistari yote. Sio nasema tena nizunguke jamani. Wafilipi 2:8 hadi 11. Wafilipi 2 anasema Kristo alitii akashuka. Alafu jina lake.
Wapi? Juu. So kabla ya kupanda lazima unyenyekee. Usije ukafikiri jina la Yesu liliwekwa juu sana, kwa sababu tunajua ukiconnect na Efeso 1:21, Efeso 1:21 anasema Mungu alimfufua alafu akamweka juu sana ya kila falme, ya kila mamlaka, ya kila usultani, ya kila vizuizi, ya kila jina. Alafu kwenye Filipi 2:11 anasema kila goti litafanya nini? Maana yake Yesu ataheshimiwa. So baada ya unyenyekevu heshima hufuata. Okay, nisikilize. Unyenyekevu na thawabu au stroke malipo. Unyenyekevu una thawabu au malipo. Utakuwa umeandika au umesikiliza tu? Aliyesikiliza tuambie, nimesemaje? Sijasikia hata. Mithali 22:4. Mithali 22:4. Mithali 22:4. Mithali 22 mstari wa 4. 1 2 3 go. Anza tena. Pointi yangu, thawabu ya unyenyekevu. Kumbe unyenyekevu, thawabu maana yake ni malipo. Kumbe unyenyekevu una malipo. Kwa tafsiri hiyo, inalipa kuwa mnyenyekevu. Inalipa kuwa mnyenyekevu. Sasa lazima huko tunapoelekea tuanze kuangalia nini maana ya unyenyekevu, lakini anza tu kuelewa inalipa kuwa mnyenyekevu. Si utakuwa umeandika hiyo point, eh? Unyenyekevu ni roho. Inalipa kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni roho, na hiyo roho utaondoka nayo leo katika jina la Yesu. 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 Mithali 29:23. Mithali 29:23. Mithali 29:23. Kwa kuwa nafundisha unaweza ukazima tu base. Yaani sasa hivi tunaongea tu. Ukianza maombi unazima tu ile ya tayari. Tuzungumze. Unajua usiku akemea watu ambao wanakununulia kideo. Kwa hiyo ondoa beni. Haleluya. Wewe ni mzuri. Mithali 29:23. Wewe mwenyewe una wasiwasi. 1 2 3 go. Eh? Nataka unoti unyenyekevu ni roho. Si umeshathibitisha? Unyenyekevu ni nini? Lakini again, huwezi ukaachanisha unyenyekevu na heshima. Never. Penye unyenyekevu lazima patakuwa na heshima. Huwezi ukaachanisha unyenyekevu na heshima. Unataka kuheshimiwa, usitafute heshima, tafuta roho ya unyenyekevu. Haleluya. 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 Mtu mnyenyekevu ana uwezo wa kuishi na mtu yeyote. Right? Kiburi cha mtu kitamshusha. Nataka umalize kuandika, nataka kila mtu andike sikio. Malizia unachocharaza, unacharaza nini? Nafikiri uko kwenye pointi inasema, ulikuwa unaandika nini? Maana kuna pointi zinakuchoma leo, tabia langu ngoja niorodheshe. Umeandikaje? Kwa tafsiri penye unyenyekevu pana nini? Nisikilize vizuri. Kiburi ni kinyume cha unyenyekevu. Si ndio? Aha. Na penye kiburi pana kaburi. Na naomba usinitazame namna hiyo. Penye kiburi pana kaburi. Alafu penye heshima Sorry, penye unyenyekevu, nimeshatoa jibu, nataka niulize swali. Penye unyenyekevu pana nini? Si nimeshatanguliza jibu. Penye kiburi pana nini? Penye unyenyekevu pana nini? Tumesoma thawabu za unyenyekevu. Moja ya zile thawabu kuna uzima, yaani uhai. Alafu thawabu ya kiburi ni kaburi. Kaburi ya biashara, huduma. Kwa nini watu wengi huduma zao zinakufa? Kiburi. Kwa sababu kiburi na kaburi ni mapacha. They go together. They go together. Together. Kama ulisoma zile shule zetu. Lakini kama Mungu alikujalia ukasoma shule inaanza na Saint Onesmo, utakuwa unasema together. Lakini sisi together. Nimesema kiburi na kaburi ni mabesti, ni mashosti. They normally go together, man. Alafu unyenyekevu na heshima ni mapacha, huwa wanakwenda sambamba. So penye kiburi pana kaburi, penye unyenyekevu pana heshima. Nionyeshe huduma iliyozikwa, nitakuonyesha na kiburi kilichofunuliwa kabla. Nionyeshe huduma yenye heshima, nitakuonyesha unyenyekevu uliotangulia kabla. Umeelewa mtu wa Yesu? Umeelewa vizuri? Alright. Nini maana ya unyenyekevu? Ni kama ka subtitle, kaka kichwa cha habari kadogo, eh? Si ni sawa? Umeandikaje? Ni kupungua ili Kristo azidi. Ni kupungua ili Kristo azidi. Kwa unyenyekevu sio namna unavyotembea. Unyenyekevu sio namna unavyosalimia watu. Unaweza kuwa unakutana na watu barabarani unafanya hivi na bado ukawa hauna tone la unyenyekevu. So unyenyekevu ni kupungua ili Kristo azidi. Yohana 3:30. Yohana 3:30. Yohana 3:30. Basi hii furaha yangu ndio maana nataka mniwekee hapa, mimi naumia jamani shingo. Hii mbona mna huruma? Naomba tusomeni nyinyi. 1 2 3 go. Huyo ni mtu aliyekuwa na roho ya unyenyekevu. So unyenyekevu ni kupungua ili Kristo azidi. Kwa hiyo kama unafanya biashara, unafanya huduma, alafu wewe ndio unaonekana kama mkombozi, kama mfunguaji, una kiburi. Na kwa sababu kuna kiburi, lazima kuna kaburi hapo jirani. So kaburi ni jirani yake sana. Nani? Yeah. So unyenyekevu maana yake, unyenyekevu unaozungumzia ni sio kule duniani, ule wa kujifanya hivi, wifi mambo. Alafu ukigeuka unasema yani huyu wifi, yani hata sijui aliangalia wapi mimi. Alipenda nini? Alafu unaona wow, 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 wow. Huo siongelee unyenyekevu ule wa kinafiki. Unyenyekevu unaozungumzia ni kupungua ili Kristo azidi. Sasa na Yohana 3. Umeelewa? Petro wa kwanza 5:5. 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 Naomba msome. 1 2 3 go. Mbona hata wewe unaona? Wewe umenielewa. The rest Eloi Eloi lama sabachthani. Anayepingwa na Mungu ni nani? Anayepewa neema ni nani? So unyenyekevu attract neema. Unyenyekevu uvuta au unyenyekevu uzidisha neema. So unataka neema izidi kwako?
Neema ya wateja, neema ya ufugaji, neema ya kilimo, neema ya taaluma, neema ya ufaulu, neema ya huduma. Usitafute hiyo neema kuzimu, wewe tafuta unyenyekevu, kwa sababu Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Kama unataka mbingu ikupinge, kataa unyenyekevu. Umeelewa mtu wa Yesu? Si utakuwa umenielewa eh? Alright. Then number two, nini maana ya neema? Sorry, maana ya nini? Ni kuwa mdogo ili kubarikiwa. Ni kuwa mdogo ili kubarikiwa. Ninaomba Bwana Yesu wasaidie hao watu waelewe. Naomba wasinisikie mimi, wakusikie wewe. Hata huyu mbishi msaidie. Please. Maana ya pili ya unyenyekevu nimesema nini? Ni kuwa mdogo ili, ni kuwa mdogo ili siku zote. Nikupe siri. Mdogo barikiwa na mkubwa. Na mdogo hapa sio umri, mnyenyekevu. Hivi sasa mtakuwa mnanielewa? Eh? Alright. Umewahi kusikia watu wanasema ni vigumu maji kupanda mlimani? Lakini si ni rahisi sana maji kushuka. Ni rahisi sana baraka kushuka. Mlima maana yake kiburi, unyenyekevu maana yake kushuka. So, mdogo ni mnyenyekevu, sio issue ya umri. Alright, Waebrania 7:7. Let me show you, man. Right? I say Mungu akikuondolea ukawaida leo ukakamata hili neno, kuna siku ungeshuhudia vitu vya ajabu duniani. Okay, naomba msome nyinyi. Mimi nitasoma siku nikipata screen. Wangapi anasema nitaipata leo? 1 2 3 go. Naomba urudie tena. Rudia tena. Naomba urudie tena. He doesn't talk about your age, wala azungumzie umri wako, azungumzie umri. Ni nani anayebarikiwa? Kwa hiyo aliyekubali unyenyekevu, yani udogo anazungumzia ni unyenyekevu. Aliyekubali unyenyekevu haikanushiki, lazima. Kwa tafsiri hiyo, baraka ni lazima kwa mnyenyekevu, haikanushiki, haipingiki. Baraka ni lazima kwa aliyekubali unyenyekevu. Kwa tafsiri hiyo, unyenyekevu ndio kipimo cha baraka. Kwa nini wengine hawajabarikiwa? Hawajafaulu unyenyekevu. Kama umenielewa sema amen. Mwenye kiburi maji hawezi yakapanda mlima Kilimanjaro. Mnyenyekevu maji ni rahisi kushuka kutoka mlima Kilimanjaro tena kwa speed. Umenielewa mtu? Umeelewa maana ya unyenyekevu? Unajua kuna watu wa umwamba eh? No, wewe. Mimi nawaambiaga especially waimbaji. Especially watu gani? Kuna pepo inaitwa pride, kiburi. Na hii pride, hichi kiburi kilianzaga na Lucifer. Sasa nisikilize. Kwa nini Lucifer alitolewa mbinguni? Hakutukana, hakuzini, kiburi. Kwa hiyo ukipoteza unyenyekevu utapoteza nafasi. Oh. Oh. Lucifer alipigana na Mungu, alitukana Mungu, alizini, aliiba hela? No. Pride. Alijivua unyenyekevu, akavaa pride. Kwamba hata mimi ni star. Akatolewa kwenye nafasi yake. Ndio maana nilisema pembezoni mwa kiburi huwa kuna kaburi. So mpaka tunavyoongea leo, Lucifer amepoteza nafasi yake kwa sababu ya kupoteza Unyenyekevu. Sasa nikupe siri. Nafasi uliyoipoteza kwa kiburi ni ngumu sana kuipata tena. Lucifer hatutegemea arudi mbinguni milele amina. Kwa sababu Biblia inasema hivi, malaika waliopigana naye walimtoa na mahali pao hapakuonekana. Kwa hiyo kiburi kinakuondoa kwenye enzi yako. Oh, Bwana Yesu asaidie Jehovah God of Wait jamani. Kiburi kitakuondoa kwenye enzi. Unajua kuna mtu mume wake anakuja kabisa anaweka hela mfukoni kwamba huyu mama acha nimpe hela leo. Leo nampa hizi hela zote leo. Leo ngoja nifanye surprise, mimi anakuja. Alafu kwa sababu ya kiburi anafungua mlango. Ndio umekuja. Utapita hapa huko panya naye kapita. Mzee anasema okay. Kama alivyosahau ile titi la maza, asahau na hii hela. Kiburi kinaingia kwa mtu kirahisi sana. Pride. Mwangalie TB Joshua kitu alichokifanya. Vijana waliokuwa wanaitwa wise men, wale vijana walitumia ujana wao kwenye ile huduma. Wale vijana walielekeza ujana wao wote kwenye ile huduma. Wakaanza kuwa na ile neema ya yule mzee. Dunia nzima ikawajua kama wanaotabiri. Ghafla yule mzee akamwambia kwanza leo shuka. Badala ya kutabiri mtakuwa mnasaidia watu wanaotapika. Alikuwa anachokonoa kiwango chao cha kiburi kwamba mimi ni star kwa damu ya mwana kondoo. Kwa nini ujifanye keki wakati andazi hujafikia? Kwa sababu kuna ranks, kuna level, kuna andazi, alafu kabla ya keki kuna half cake. Baada ya keki kuna keki, baada ya keki kuna dona. Sasa wewe hujaanza safari ya kuelekea kwenye uandazi, alafu ukisha hitimu level utaingizwa kwenye half. Unajua zile half cake zile ngumu kama jamaa, unang'ata alafu unafunga jicho moja kama mganga wa kienyeji, unakunja hivi unaenda sokoni. Zile ngumu. Kwa nini ulifanya keki hujafikia hata half cake, hata half cake, andazi? Unajua kuna vitu unafikiri unaweza kwa sababu tunasifiwa. Unaona kama Jackson, sijamtia tu moyo. Akiwa mjinga atapata kiburi. Leo siendi, lakini nimeamua kumtia moyo. Sasa leo siendi, leo naenda shamba, wanitafute kwa damu ya mwana kondoo. Penye kiburi pana kaburi. Na nasema hivi, nafasi unayopoteza kwa kiburi kuipata ni ngumu. Kuna siku moja nilitest waimbaji hapa, nikasema usipande tena kwa wiki ngapi? Nikawa nasikilizia pale kupanda hamnaga tena. Pride, kiburi. Paulo aliambiwa, Mungu alimwambia Paulo, nina watu wengi kwenye mji, usisumbuliwe na wajinga. Nikiona waombaji wanafika mahali kwamba bila sisi wote na watimua. Kwa nini? Namwamini yule mwenye kazi kuliko wewe. Si unajua kama unabembelezwa, jamani, bila wewe hatuendi. Uko wapi? Tuje kukuchukua Biblia mwinjilisti. Lazima ukubali hii kanuni ili kuwezana na mimi. Si unaona Ruth anaimba ufuna pale. Kisha naanza nikwambia, wazee na huyu mnakaa pale worship, mnafungulia watu mlango. Nawapima. Kiburi. Anasema, nini? Mimi natafutwa. Makanisa yananiita. Kwenda. Kwenda makanisa. Mimi ni star. Yesu ndiye anaitwa nyota ya asubuhi, hatutegemei kumwabudu mwingine peke yake. Sasa wewe vijana wametabiria dunia nzima, alafu leo wanaanza kubeba makopo ya watu wanaotapika. Na wako pale pale miaka 30, wako pale umri wao, alafu anapewa mdada kuhubiri ambaye wala hajui hata kuhubiri, na wao wako pale pale. Wewe unaambia tu kwanza ile stop, unamaliza mate mdomoni. Tuliza kidari. Penye kiburi pana kaburi. Na ni vizuri usijiweke kwenye nafasi ambayo wala hauna. Unajua kuna vitu unatiwa moyo. Yaani MC anaweza nikamtia moyo, brother unapiga hiyo drums. Asa akiwa mjinga atakusanya zile sifa. Sifa za binadamu zifanye kama Big G. Big G wanatafuna baadaye unatema. Lakini ukisifia ukiweka hapa, wewe ni muombaji, jamaa mnafanya usafi. Ninaweza nikakusifia kumbe nakufuta. Ukishavimba hivi kama tenesi na kutusua. Alafu namweka mwingine.
Unavimba kama umekula mira. Tukikutana stage unajifanya mnyonge. Ujinga. Unyenyekevu ni kuwa mdogo, kwa sababu haipingiki. Mdogo ndiye anayebarikiwa. Leo nalifahamu mtu andiko moja anajifanya unajua Biblia. Kama unataka kujua watu wana kiburi, hebu jadili watu na jadili neno na watu, au jadili, ingia kwenye maombi na watu. Yaani kuna ambaye sasa anajifanya ni kaka yake Yesu. Hapa hakuna chochote. Wala lolote. Yuda kuna mtu anasema, amna Daudi sio wa kiroho. Yaani Daudi hatakiwi hata kutumika na mtumishi. Daudi sio wa kiroho. Wewe ni kukamata pepo wa kuzimu na kutupa mtoni. Daudi sio, unajua baba Even hataki hata kumkaribia mtumishi. Baba Even hafai, Lose hafai, jamani, Buhaga hafai. Hao wanaitwa nyangulo wa kiroho, lakini huko nje wanafikiri wao sasa ni Korianga. Acha niwasaidie leo, Bwana Yesu naye atawasaidia pia. Kwa sababu mtapoteza. Daudi yuko wapi? Not Daudi. Joseph yuko wapi? Njoo Joseph. Joseph mwezi wa kwanza tulijenga hii studio kama mnakumbuka, sawa? Huyu kijana akawa anasaidiana sana na fundi. Yeye alikuwa anakuja na mambo yake machafu, anayavaa, anavaa na zaidi. Siku moja nikamwambia, ase umesaidia sana mafundi, nitakupa zawadi. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa sasa, ongea ukweli. Ile zawadi nilikuja kukupa lini? Lini? Juzi. Ijumaa, juzi. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Miezi mingapi imepita hapo? Zaidi ya 6. Kwa nini? Nilikuwa nasubiri aanze kuongea. Huwezi ukaongea mzee pale nje nisijue maisha yako yote. Never. Ninaweza nisijue umeongea nini, lakini nikikufikiria mimi nikitaka kujua, kwa mfano nikawaza light. Kama kuna mahali amenisema kuna kinyaa nitasikia dhidi yake. Kuna kelele nitaisikia kwenye moyo wangu. Alafu nina shida nyingine. Mtu unayemwambia hawezi akavumilia. Lazima malaika atakushurutisha, nenda. Katoe taarifa polisi. Juzi ndio nikaja kufanyaje? Angekuwa na kiburi asingebarikiwa. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu alifanya nini? Nataka nikuongezee kitu kama. Sio unyenyekevu. Haya, roho ya utajiri, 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 roho ya utajiri ingia ndani yako. Roho ya utajiri, roho ya utajiri. Na ingiza roho ya utajiri ndani yako. Kama masikini ni roho, kama masikini ni roho, basi utajiri ni roho. Huo utajiri uingie ndani yako. Right now, right now, right now. Madhabahu za masikini zikuachie. In Jesus mighty name. Ni rahisi sana mnyenyekevu kuinuliwa, si ndio? Nyanyue Bwana huyo kijana wangu wa Yesu. Naona wewe. Mzee, utajiri tu. Hii sio 10,000. Huu ni utajiri ambao utakula wewe na watoto wako na watoto wako. Mwachie, mwachie. Hiyo madhabahu ingie ndani yake sasa. Hiyo roho ingie ndani yake sasa, mwachie. Hiyo roho ingie ndani yake sasa. Hiyo roho ya utajiri ingie ndani yake sasa. Utajiri wa uzao na uzao na uzao. Yesu uingizwe ndani. Roho ya utajiri ipigane na umasikini. Madhabahu ya utajiri ipigane na umasikini. Ipigane. Mwache Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haikanushiki kabisa. Mdogo barikiwa. Mdogo barikiwa. You see what is happening now? Penetration. Kuna kitu kinapenya hadi kwenye mifupa yake. Nyanyua. Mzee, mbona unashangaa wakati nani nani hajafika? Mimi situmikagi na watu wanaoshangaa ujinga. In Jesus mighty name. Utaenda kwenye banda la nani? Mwachie Monica yupo, madhabahu iko tayari tokea juzi. Unapeleka na nani? Nyanyua. Haleluya. Huwezi ukabarikiwa kama una pembe. Mimi nimetoka boma ya Mongoa. Huwezi nikatembea na wewe kijana. Mimi nimetoka boma ya Anas, boma kubwa imeenea kia. Wewe utakuwa mjinga. Yesu karibu baba. Njoo nini mwana huyu baba anashangaa na Niambia habari za Mwale. Niambia habari za Yesu. Anasema kanikemea jamani, mke wangu yuko hapa. Mume wangu hajawahi kunikemea, nitakukemea kwa jina la Yesu. Unajua watu wamebembelezwa, alafu anataka kuleta hicho kitu madhabahuni. Mume wangu mimi hata nikikosea ananiambiaga baby I'm sorry. Sasa ndio yeye. Mwisho wa baby ni kule lana. Ukiingia hapa ni onya, karipia, kemea, unyenyekea. Haleluya. Mtumishi wa ajabu sana huyu. Amepakwa mafuta ya kudili na kizazi korofi. Kigeuke. Namshukuru Mungu leo umekuja. Labda uanze safari sasa. Nilitoka kwenye pointi inayosema unyenyekevu ni kuwa mdogo ili kubarikiwa. Mimi siku zote niko kwenye vipimo vya kupima kiburi, kwa sababu najua penye kiburi pana kaburi. Mama Nora atakumbuka, na siku moja aliingia kwa ofisini akawa anapanga vitu kwenye shelf. Kwanza mimi ndiye nilimwambia panga hizi stika za mwaka, na nikawa nimekaa kwenye kiti. Alipokuwa anazipanga vitu vyote vikaporomoka. Akaniambia mtumishi, samahani. Nikakaa kimya. Akapanga, sijui alitokaje kwa sababu sikuona hata pazia nikifanya hivi. Nikitaka sasa baadaye aseme, yaani ananiambia tu samahani nitaki, wala nisitumike tena. Alafu nikwambie, yaani kama hutaki kutumika wala usinipe taarifa, acha. Unatumika kwa ajili yako mama Kayai, baba Kayai. Yaani zile habari za mimi nataka niache, mimi naweza nikajitoa kimya kimya. Na mwingine atakuja kimya kimya, ukibandua mguu anawekwa mwingine. Nashika. Nashika. Unajua kwenye kitabu cha Mathayo, wakati Yuda aliposaliti, nafasi yake ilibaki wazi. Biblia inasema walimuomba Mungu atoe replacement, wakampata mtu anaitwa Matias, alikuwa bora kuliko wa awali. Ili udhaifu wako uonekane, pisha namba yako, aingie namba nyingine, watu wataona ulikuwa unacheza mchezo. Nipungie. Unajua sikuoni. Are you there? Nilifanya ile makusudi. Nikasema, yaani nipangie vitu. Naambia samahani, asante samahani. Nimvute tu. Ili sasa nikiachia manati isiende wala mbali sana. Kwa sababu ndio nimeshaleta karibu nafanya hivi. Kuliko kukaa huu anakuja mimi. Sogeza. Watu sahihi ni watu wanyenyekevu. Unaposikia mtu sahihi, usije ukafikiri mtu ambaye amepasi nguo, yaani kitu ambapo nzi akipita anafia pale anakatwa. Ah, huyo sio mtu sahihi. Usije ukafikiri mtu sahihi mtu amevaa nguo ni pana kaa turubai au ni mtu amevaa kienga cha sketi. Ah, yaani mtu sahihi ni mtu mnyenyekevu, mtu ambaye anapungua ili Kristo azidi. Juzi nilimwambia Nakaji alete kokoto. Juzi niliona kule kwenye kwaya, nikamwambia alete kokoto. Sasa kuna kaka mmoja anakuwa na shida ya mguu, yuko Kinondoni. Sasa Nakaji nilimpigia simu akatuma gari yake mara moja ikaleta. Yule kaka akaniambia, bana, nimekutana na madogo ameniambia naleta mchanga kwako. Mbona hujanipa ile kazi? Nikamwambia sikiliza. Nakaji wakati tumeingia hapa sadaka zikiwa ni 6,000. Alikuwa anatuma fuso lake, kenta lake, kibini yake, anakopesha vitu vya milioni 10 na ajua analipwa na nani na wala lini. Sasa wewe kaka, kwa kuwa leo nina uwezo wa kulipa 90,000 ndio nitupe nikuleta. Hapana, sio ungwana. Nikamwambia ile kaka, hii sio ile huduma. Na kuvuta. Nikamwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, bahati nzuri akatubu. Kwa nini? Kuna watu wakipata kinafasi wanataka kuwa vipeperushi vya huduma. Yaani chochote kifanyike bila ile bendera ipepee. Twende bendera yake Yesu inapepea, twende. Naomba ujue Hii madhabahu wataweza wanyenyekevu peke yao. Na katika fika mahali deni ilikuwa ni milioni 15, na nikikaa nayo ukitukuta ni kama vile yani yeye ana mimi ndiye namdai. Kwa sababu watu kawaida. Lakini mwingine akikudai tu buku jero, utasikia hiyo huduma nimeifadhili kwa takriban sasa miezi miwili. Nimeifadhili na nafikiri 1500 nita extend, watanionyesha mwezi wa 4. Mtumishi amepita hajanisalimia. Mimi balozi ni kwa kumi kila nani nisimame. Nimeamkaje huko? Yaani nikipita pale sokoni pigo nikirudi pigo nikipita dukani pigo nikirudi. Sasa sitakuwa polisi. Mbona unataka kukalia watumishi vichwa? Niliugua, wanakuja. Siendi tena kwenye huduma. I'm sure sikuwahi kuandika barua inasema yahusu kukuomba kuja huduma. I never wrote a letter. I'm sure. I never wrote it. You came for your good. Na niko hapa kwa ajili yako. Si ndio? Ni vizuri tukaelezana ukweli. Ni vizuri tukaelezana ukweli. Sio mniendeshe kama mnavyotaka. Na ukinikuta natumika na watu, ukanikuta niko na Daudi, hauna ruhusa ya kusema Daudi astahili. Sana sana wewe utajikuta uko chini ya culvert. Kama ni mtakatifu sana, nenda kule mbinguni, tutakukuta kule. Sawa sawa, timu watakatifu eh? Ya nendeni kule. Niachieni Daudi, niachieni Lydia hapa, niachieni mama hapa. Watakatifu tangulieni mkakae na kina Daniel. Amen. Ya kule juu kuna makao yako, geto lako liko tayari. Just go man. Acha watu wanashika mama. Oh, Mama Nora nakumbuka. Kuna mama waliwahi kuja hapa. Unakumbuka siku moja ilikuwa ni mwaka jana au mwaka juzi. Wakaja wamama watatu. Mama Nora nakumbuka na niko madhabahu. Walipokuja wakakuta waombaji wangu ambao walikuwepo tu zaidi ya mwaka. Wakasema hawa ni machanga, wanaomba kichanga. Nikamwambia please, can I see you? Titu. Nikamwambia ni marufuku kukanyaga pale. Mama Nora nikuulize swali, wale kukanyaga tena? Hapana. Hapana. Sidhani kama nimekuwa mzembe kiasi kwamba wanaweza kukanyaga usiku nisiwaone. No. Sidhani. Hawajakanyaga tena. Kwa nini? Walinikuta na watu waombaji watatu wanne, wakasema kwa sauti, jamani, wanaomba kichanga eh? Ni ukweli. Nikamwambia ni marufuku. Muulize huyo. Sio hapo mwaka jana, nafikiri mwaka juzi au mwaka jana mwanzo au mwaka juzi ndio. Nikamwambia ni marufuku. Niache na wao madhaifu. Kama ni wajinga niache tu na wajinga. Wewe mjanja, nenda mbinguni. Wewe ambao unaweza, nenda Roho Mtakatifu wa pili. Discipline. Wanyenyekevu wanapoteza mapema. Nisikilize. Wenye kiburi hawezi wakadumu kwenye huduma. Can I repeat? Wenye kiburi hawezi wakadumu kwenye huduma. Never. Wenye kiburi hawezi wakadumu kwenye huduma. Wenye kiburi hawezi wakadumu kwenye huduma. Wenye kiburi hawezi wakadumu kwenye huduma. Right? Wanyenyekevu huwa wanadumu. Mama Nora asingekuwa mnyenyekevu wala asingekuwa hapo. Muulize. Anaweza kaingia ofisini akamwambia, mtumishi shalom. Au nikajifanya sijasikia. Yeye anachokonoa tu. Hivi mtu anaweza nikasafiri naye? Au ni bomu linahesabu sekunde? Kwa sababu kuna mabomu unajua kwenye huduma eh? Yaani yanahesabu. Bado sekunde 10 alafu naliamini. Unasema pum! Nalipua ni kitu. Kuna baba mmoja alikuja leo, sijui alitokea wapi. Ni mgeni aliyokanyaga hapa. Na nilikuwa natembea na Steve. Losa anamtuma pale dukani, nilikuwa niko na Steve. Yule baba akawa amefika huku, alafu akarudi. Sasa cha kwanza huwa sikutani na watu na sija ana simu na hatujawahi kuongea kwamba tunakutana. Na mimi sio kapu nalikuta tu hapo nalichukua. Si unajua ile kapu ukitaka kwenda soko Tenga mno unalichukua tu bila taarifa eh. Sasa sijui hatujawahi kuonana, hatujawahi kuongea kwenye simu. Akarudi. Nikakutana naye na Steve. Nikaona kabisa ni mtu anasimama anataka kunisemesha. Nikawa nimemwona kabisa, unajua kuna namna ukitazama hapa, si unaona, si unajua eh? Si unajua wakati ukiongea na wageni unaongea na mgeni hivi lakini jicho linamtazama mtoto. Kabisa karibu mgeni, mvua Ndio. Hakunisemesha. Nikarudi pale kwenye gari. Daudi alikuwa pale. Nikajifanya nafungua gari, akasimama pale akakaa mbele. Nikaja nikasimama pale naye akasimama pale akakaa kimya. Mliokuwepo nilimwombea, sikumuombea kwa sababu ya ratiba, kwa sababu ya unyenyekevu wake. Hivi vya kuona wale wa Kristo ambao wamelogwa, napiga simu, hapokei simu yangu nini? Hey, hey, huduma ni nyingi, madhabahu nyingi. Yes. Yeah. Sio lazima kutulika hapo man. Mimi natafuta wewe umekuwa rais. Sio lazima kuombewa hapo. Kuombewa ni popote. Ndio. Kuombewa ni popote kwa sababu na shetani naye yuko popote. Peleka kichwa. Ukisikia kuna nawe kiatu miguu peleka. Ukisikia kuna nawe kiatu vitovu peleka. Nenda. Hey, hawezi ukataabisha watumishi namna hii eti jamani walokole na Wakristo. Hawezi. Huwezi ukafanya mtumishi house boy. Yuko wapi? Nimekutumishi wapi? Nataka na nani? Kwa damu ya mwana kondoo. Karibu bwana. Haleluya. Na kuangalia na macho makavu kwa sababu najua na wewe hauna huruma. Najua mnavyowatesa watumishi. Najua mnavyowatesa watumishi wa Mungu. Najua. Najua. Nilimwombea si kwa sababu ilikuwa ratiba, kwa sababu ya unyenyekevu. Haikanushiki kabisa, mdogo hubarikiwa. Yule baba ni mtu mzima, lakini alikuwa na act kama mtoto. Nikajifanya naingia kwenye gari, nampima tu. Mimi huwa napima kuchokonoa, kuchokonoa, kuchokonoa kiwango cha kiburi. Kwa sababu hakuna mtu mbaya kama mtu mwenye kiburi, bora mchawi. Nikachokonoa, nikaona kama amefaulu level ya kwanza. Nikaja pale nikajifanya hamna kitu nabonyeza huko. Yaani simu nimeshaitoboa toboa. Baadaye nikamwombea. Wale walikuwa wanafanya usafi wakina Mike, yule namuombea bwana. Simjui na sijui ametokea wapi. Kwa nini? Kwa sababu ya unyenyekevu. Ni rahisi mnyenyekevu kubarikiwa. Ni ngumu timu kiburi kubarikiwa. Mnyenyekevu utamjua hata kwa kinywa chake. Mnyenyekevu utamjua hata kwa kinywa chake. Ndugu zangu, unajua huduma sio kwako kusema haleluya, mapepo kama kama. No, huwa kuna tekniki za huduma. Kwa nini Yesu alimwambia Petro rudi nyuma? Alitaka aone kama Petro naye atamtukana Yesu. Kwa sababu haikuwa sahihi kumwambia vile. Alipaswa kumwambia, hey, mwanafunzi wangu tena rafiki namba 1 ni shetani sasa anakutumia. No, lakini anambia wewe rudi nyuma. Alitaka aone reaction. Nitolee macho hapo. Ni kukubali namba 3, right? Neno ni zuri, eh? Yeah. Kuna wale wanaofikiria wako watakatifu yani no. Na kutafuta. Yaani Bluetooth ina search. Ikidondoka hapo mzee. Namba 3 umeandikaje? Ni kukubali kuwa mtoto ili uingie kwenye majibu yako. Wow. Ni kukubali kuwa mtoto. Ni kukubali kuwa mtoto ili kuingia kwenye majibu yako. Alafu stop kubadilisha viwango. Mtumishi unasemaje? Narudia, usiogope. Unyenyekevu ni kukubali kuwa mtoto ili kuingia kwenye majibu yako au kubadilisha viwango. Ni kukubali kuwa kama mtoto ili kuingia kwenye majibu yako, au ni kukubali kuwa mtoto ili kubadilisha viwango. Aha. Huwezi ukabadilisha viwango kama hujakubali kanuni ya unyenyekevu. Kuna majibu hautakutana nayo, ni yani umefaulu somo la unyenyekevu. Na baadhi yetu somo la unyenyekevu tuna F F F F F. Yaani cheti chako cha tabia za kiroho ni F F F F. Utafikiria sasa ni jinsia zimeorodheshwa na Roho Mtakatifu. Female, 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 kumbe ni F. Jamani, naomba ubadilike. Bibi yako anafanyaga hivi.
Badilikeni. Unajua kule mbinguni Mungu ataambia, lakini Onesimo aliwaambia, kwa nini hamkusikia? Oh, no, nilifikiri alikuwa anatania. Nirudishe tena kumsikia. Hapa ananileta hapo mimi niko zangu na zunguka mle na malaika Gabriel. Natakuwa natumia na Gabriel kwa sababu sinajua acheleweshe. Ili nikikuona tu naambia malaika, sha kamata. Sina kumbuka ulikuwa unanisumbua. Umeandikaje? Ni kukubali kuwa mtoto ili kuingia kwenye majibu yako au kubadilisha viwango. Mathayo 18:3. Anaongea na watoto au watu wazima. Anasema kuwa kama vitoto. Hamtafanyaje? Kwa hiyo kuna mahali hautaingia ni hadi umekubali kuwa kama katoto. Kuna viwango vya kiuchumi hautaingia ni hadi umekubali unyenyekevu. Kuna viwango vya huduma hautaingia ni hadi umekubaliana na kanuni ya unyenyekevu. Iko pale, hautaingia kwenye hivyo viwango. Ni hadi umekubali. Tena akasema watoto, ni hadi umekubali kuwa kama vitoto, vitoto. Na unajua tabia za mtoto. Unajua mtoto, wamama nafikiri nyinyi mtanielewa vizuri. Mtoto, kwa nini Yesu alitumia mtoto? Yesu alikuwa anajua tabia za vitoto. Akasema msipokuwa kama watoto, maana yake akitaka muwe na tabia fulani fulani kama za vitoto. Mtoto ukimfinya hivi kwa hasira, yani amekuuzi ukamzala kibao, pa! Akianza kulia, ukianza kumwambia ndio mlango ndiye mbaya, tena nipige. Alafu anafanyaje? Lakini wewe mtu mzima ukikemewa mwaka mzima unasema siwezi kumsamehe, nimembeba, nimemweka hapa. Yaani Laiza anabeba madini, wewe unabeba watu. What is your place you are? Kule mjini kuna wanawake hapa wameweka Tanzania milioni hapa wameweka, akikutana na broker anafanya tu hivi. Anatoa jiwe. Yeye amebeba mawe kwenye kifua. Eti wamebeba watu. Fulani akasema, fulani akasema, mimi siwezi kutumika tena. Fulani akasema, Koroboi number 1. I have to tell you the truth. Mimi siwezi kumtia moyo kwenye mjinga hata siku moja. Hivi ningekuwa nasikiliza maneno ningehubiri Freemason, mchawi, hivi mlevi, eti mimi siwezi kutumika tena. Ninasemwa, ninazomewa. Nimeweka, siwezi kuachilia. Watu wanabeba mawe. Wewe unabeba watu. Kuna watu kule mjini hapo wameweka milioni 10, hapo milioni 5. Wewe hapo umeweka magari na magari. Aliniumiza, nilihubiriwa, nilinyimwa kuwa mhudumu, nilinyimwa kufanya usafi, nilinyimwa kuimba, nilinyimwa kudeki. Laiza ameweka jiwe hapa la milioni na mabilioni. Si unaona kuna mtu fulani ameloga wa Galatia. Hebu Galatia moja aseme hivi. Ushawahi kuona mtoto anaanguka? Pum, akianguka alafu na yaani ukimchekea hata kama huna amani na ukamchekea tu, katikati ya machozi anaweza kufanya. Mtoto huwa ana imani. Wewe unadaiwa 50,000, lakini mtoto wako mdogo ukimwambia kesho nakununulia ndege, helikopta, wakati unajua 10,000 hauna, lakini anaamini neno la mzazi wake kama li is meekness, huo ni unyenyekevu. Ndio maana Yesu anasema hamtaingia kwenye ufalme ni hadi mmekubali kuwa kama vitoto. Sasa usiende kwa Mungu na umwamba. Mimi ninatumika sana miaka 20 nilikuwa natumika kwenye huduma kubwa sana sana sana, yaani hapa sijaona. Endelea kaka yake Yesu au dada yake Yesu. Very soon we sing wimbo ambao unaitwa Opposite of Hallelujah. Unaujua wimbo ambao unaitwa Opposite of Hallelujah? Wewe jiulize tu kinyume cha haleluya ni nini? Utapata jibu. Kibu. So unyenyekevu ni kukubali kuwa kama mtoto ili kubadilisha viwango. Si umenielewa? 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 Number 4. Number 4 ni uwezo wa kujitisha ili kutogusa utukufu wa Mungu.
Ni uwezo wa kujitiisha ili kutogusa utukufu wa Mungu. Ni uwezo wa kujitiisha ili kutogusa utukufu wa Mungu. Ni uwezo wa kujitiisha. Ni uwezo wa kujitiisha. Ni uwezo wa kujitiisha ili kutogusa utukufu wa Mungu. Wow. Mtu ambaye hatoshare utukufu na Mungu ni mtu mnyenyekevu. Ndio maana nimesema hata kama hujanielewa, elewa tu kwamba unyenyekevu ni uwezo wa kufanyaje? Niambie basi, igiliza umeandikaje? Ni uwezo wa kujitiisha ili alright. Kama unataka ugomvi na Mungu, gusa utukufu wake. Simple. Mimi unajua maana utukufu, yani kama sio mimi. Lakini kama sio mimi ni kama sio mimi kuingilia kati, wala mna kitu. Yaani kama sio mimi, kama sio mimi, wewe. Mnyenyekevu ni mtu mwenye uwezo wa kumfunua Yesu kama chanzo. Mnyenyekevu ni mtu mwenye uwezo wa kumfunua Yesu kama dua, kama mtendaji, kama source, kama chanzo. Hivi ndio kuna watu ambao waende kwenye huduma alafu anasema ngoja nisiende leo. Ilikuwaje leo? Waliweza kuomba, waliweza kuimba. Jini makata amesha kukata kata. Na mimi nitakumalizia kabisa ili kuhitimisha mnyambuliko. So mnyenyekevu ni mtu mwenye uwezo wa kumpoint, kumfunua Yesu kama chanzo. Kama chanzo. Sasa kiburi maana yake yani wewe ndiye reference. Kama sio mimi, kama sio mimi niliyechangia ile fedha isingefanikiwa. Na hao watu namshukuru Mungu, hicho kitu nimeamua kudili nacho, haitaka itokee kwenye huduma hii. Hawepo mwanamke wala mwanaume wa kusema kama sio mimi, kama sio mimi. Kama yupo ni kwamba sijamsikia aidha kiroho au kimwili. Hii ni kwa sababu utukufu huwa ni sehemu ya Mungu, huwa haiguswi. Utadhibiwa ukila utukufu wa Mungu. Vita vitakuwa vya Mungu kama hujampa utukufu. So kumpa Mungu utukufu ni kumruhusu Mungu kupigana vita vyako. Wow. Kwa tafsiri hiyo sasa, mnyenyekevu huwa hapigani vita. Tena atakuimbia ule wimbo, mwenzako mimi sijui kupigana, sipiganagi mwenyewe, anaimba ule mdada. Sema sasa hizi nyimbo mnazoimba ni nzuri kweli, lakini mara uko gorofani, mara uko kwenye gari, mara uko mto. Hamwezi mkakaa tu madhabahuni mkaimba watu wa Yesu. Ingependeza. Sasa unasema tunahamia kwenye bahari. Naona mwimbaji yuko kwenye bahari, namuona yuko kwenye meli, namuona yuko kwenye toyo, namuona yuko barazani, namuona anatembea kwenye pepo. Sasa tunabaki kushangaa mandhari. Mimi ningekuwa mwimbaji kama wale, ningekaa madhabahuni tu. Lakini mara tunakuta umetokeleza pembezoni mwa samaki, umetokea pembezoni mwa toyo, umesimama juu ya farasi. Sasa sio wote tumezaliwa mjini. Mimi nimetoka kijijini, nikiona farasi nabaki pale na hapa kwenye ujumbe. Yaani nyimbo ni nzuri, lakini anyway, labda ni mimi sijui mshamba wangu. Lakini acha niwe mshamba ambaye hajashambuliwa. Haleluya. So mnyenyekevu, mbingu inapigana vita vyake, kwa sababu unapompa Mungu utukufu pia atachukua na vita vyako. Ukibaki na utukufu pia umebaki na vita. Na vita si ya Mungu eh? Umenielewa mtu wa Yesu? Isaya 42:8, Isaya 42:8, Isaya 42:8, Isaya 42:8, Isaya 42:8, Isaya 42:8. Si utanisomea? Naomba nisomee hata kama nimekukwaza. Ni unyenyekevu kumpa Mungu utukufu wake. Am I right? Am I right? Is that true? How do you know, man? Sasa umejuaje? Na kama ulikuwa unajua, mbona kusema kabla? Please.
Ni unyenyekevu kumpa Mungu nini? Ni kiburi kubaki na utukufu wa Mungu. Wow. Nashukuru sana Mwalimu Onesimo, mimi nakuelewa. Yaani mimi najielewa mwenyewe kama unielewe. So ni unyenyekevu kumpa Mungu utukufu, ni kiburi kubaki na utukufu wa Mungu. Nikwambie kitu, chanzo cha anguko ni kuficha utukufu wa Mungu. Wewe ni kama konda wa ice au costa au bus. Konda aliyoko kwenye ice kazi yake ni kukusanya nauli, alafu jioni anapeleka hesabu, si ndio? Lakini kuna makonda ambao hawapeleki hesabu, akiziweka hapa ikivimba hivi kama jipu, anaanza kutukana watu mtaani, anasema mimi naweza nikakuua nikalipa. Hivi ndio kuona kukutana mlevi ana 20,000 nakwambia funga hiyo duka nikulipe. Naomba nikuvunje mguu alafu nikulipe. Kwa hiyo ni unyenyekevu kumpa Mungu utukufu, ni kiburi kumnyima Mungu utukufu. Umeelewa vizuri? Mungu atajihusisha na vita vyako pale unapomsukumizia utukufu. Sasa sisi tuko hivi, tunataka kubakisha utukufu, lakini vita vikitokea, Baba ingilia kati. Sasa naomba kati, vita ni vya Bwana. Kama utukufu ulikuwa kwako, vita pia ni vya kwako. Kwa tafsiri hiyo, usile steak alafu mifupa ukamsukumizia Mungu. Mpe utukufu, achukue utukufu ili pia achukue na vita vikiinuka. Si mnanisikia kwenye overflow? Alright. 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 Kwa hiyo unyenyekevu huhifadhi mtu. Unyenyekevu huhifadhi mtu. Unyenyekevu huhifadhi mtu. Unajua kuna mtu akinunua ili boshori, kwa sababu anataka boshori la maji, lazima ataongea mwaka mzima. Kama sio mimi nafikiri ile mic ingekuwa na usalama na ile bata anarusha kama mvua ya nani bwana. Mimi nimenunua ile boshori lile bwana, kwambia mimi na KIBURI, kiburi. Na kama mimi nimesaidia sana pale, kama sio mimi wewe. Tunasemaga kama sio Yesu jamani. Unajua you are too small to help God. Hebu jione Piriton mbele si trailer. Kama sio mimi pale praise isingeenda, kama sio mimi pale maombi isingeenda, kama sio mimi usafi usingefanya, kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio endelea kelele. Wewe sio baba wa taifa. Ni vizuri ukampa Mungu utukufu. Unajua wewe kwanza kutumikia Mungu ni neema. Bila ndio maandiko jana linasema hatutumiki kwa ulegevu kwa sababu utumishi tuliopewa ni kwa rehema. Hivi unajua kumtumikia Mungu ni rehema kwa sababu tukimsogeza Yesu pembeni, wewe hautakiwi hata kushika Biblia wewe. Wewe hautakiwi hata kusema Baba yetu uliye mbinguni, lakini kwa sababu ya Yesu umestahilishwa bure. Na kwa sababu ni bure, basi acha kelele, tulia. Kuna siku uliokolewa kwenye ajali. Jana nilikuwa, sio jana, Jumapili nilienda kwa bibi mmoja ambaye anatumikia Mungu pamoja na bibi wake na kule Ganga juu. Huyu bibi nikiwa chuo 2013, 2014, tulikuwa tunafahamiana kama wana maombi, tukapendana. Nikamwambia sasa mimi mpaka leo namtumikia Mungu. Akaniambia acha maneno mengi tu, huduma yako imekuwa kubwa sana, ngoja kwanza nipige magoti niombee. Ni mnyenyekevu mno. Baada ya kumwombea akaniambia, unaona lile banda natengeneza pale? Nikamwambia ni duka. Akaniambia hapana, ile ni sehemu ya kuombea watu. Nilikuwa naombea sebuleni, sasa nataka niwaingize pale. Nikamwambia mimi ndio natafuta na umri huu. Akaniambia mwanangu, sijawahi kukupa hii siri. Mimi nilipoolewa mtoto wa kwanza nilikuwa kichaa, nikawa naishi mtoni, nikawa naishi mtoni. Mume mwenyewe akanikimbia. Mungu aliponiponya nikasema basi chochote kinachotajwa kwa jina langu, dakika na sekunde nilionayo ni kwa ajili ya huyu mtu. Yule mama anafungua watu kwake, alafu mume wake hana imani alionayo, lakini amesimama asema na wanawake. Sio mama, ni bibi, ni bibi, sio mama, ni bibi. Hakuna mwenye umri wake hapa, anafungua watu. Lakini niambia kwanza cha utani, tumepotezana sana. Nikamwambia unatafuta nini mpaka ananiambia kama sio Mungu nisingekuwepo. Sasa kama yeye amenifanya kuwepo, hata na mimi niishi kwa ajili yake. Hakuna sehemu ananiambia Yesu, jana nimeombea wanafunzi hapa, niliwafungua sana. No, ananiambia kama sio Mungu Nisingekuwepo. Na kama nipo kwa ajili ya Mungu, hasa ni muda wangu niutumie kwa ajili ya Mungu. Sasa wewe hiyo point kwamba kama sio mimi, kama sio Yesu ungekuwa mahali fulani, kama sio damu ya Yesu ungekuwa kama fuko. Kama sio damu ungekuwa kama fuko. Unafahamu fuko eh? Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu unang'aa, unaitwa beautiful. Leo kuna mzee au mama anakuita baby, pamoja na umri wako, ya jamani mna matatizo. Mtu ana miaka 50 anakuita baby. Unaona hiyo? Ni damu ya Yesu inasababisha unajua wewe. Leo kuna mtu anakuaje wewe kabisa hivi. Kama sio damu ya Yesu angeukimbia kama gogori, lakini leo kwa sababu ya damu ya Yesu unakumbatiwa. Leo kwa sababu ya damu ya Yesu unaona marashi, unafanya fanya hivi, unafanya ni damu ya Yesu, sio kwa sababu. Sasa hiyo nafasi wewe, hiyo nafasi ya kusema kama sio mimi, mimi wasiponiambia mimi hawataweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hapa kama sio Yesu, hii madhabahu isingekuwepo. Hujawahi kunisikia hata siku moja nikisema kama sio mimi huduma hii isingekuwa hapa. Hujawahi kunisikia. Never. Satan cannot tempt. Adui hawezi akanitega nikasema hilo neno. Never. Kwa sababu najua ni kwa sababu ya rehema na it's all about Jesus Christ. Wana wa Israeli, lile kanisa la Musa, walipokuwa njiani walifika mahali wakakutana na manyoka wanaowauma. Mungu akamwambia Musa, nyanyua nyoka mmoja mweke juu ya mti. Yule nyoka alikuwa ni Yesu Kristo. Ule mti ulikuwa ni mfano wa msalaba. Yesu akasema, Mungu akamwambia kwamba atakayeinua macho na kumtazama Yesu atakuwa salama. Kwenye huduma hii hatuelekezi macho kwa binadamu, tunanyanyua macho kwa yule nyoka wa shaba. Mimi hata mafundi nawaambia, fundi afanye ujinga, anambia shuka kwenda, nakuja mwingine. Kwani kuna mkataba, oh jamani, alifanya huyu, akija mwingine atafanya hivi, si yule atajisikia vibaya, atajisikia vibaya. Ni ghetto tunajenga hapa. Mimi niko kupendezesha, kumfurahisha. Tumekosa tu unyenyekevu. Ukishakosa unyenyekevu, utajikusanyia utukufu. Sasa utukufu ni kama amira, unakula naenda. Mimi sijui hilo tumbo litafika wapi. Hata kama litafika mianzini, what I know, litabasti. Kwani nataka kubasti kabla ya time? Can't you be humble? Kwani sio unyenyekevu? Mwanafunzi unapofaulu, unyenyekevu ni kusema ni neema ya Kristo imenifaulisha. Ni neema ya Kristo imenifaulisha. Mungu asikutendee na kuanza kuweka mazingira magumu. Nikwambia nilipiga msuli, nilikuwa kwetu hakuna umeme, nilikuwa nachukua kijinga, ninafanya hivi, nasoma kwa kutumia kijinga. What is biology? Biology is a branch of science which deals with. Ndio maana nikatoboa. Au kutoboa kwa sababu ya kusoma tu. Kuna wenye bidii kuliko wewe na wamefeli, lakini kwa sababu ya Kristo umepita. Kuna mdada akiolewa anaanza kutishia wale ambao hawajaolewa. Hey, unafikiri kuolewa ni mchezo? Lazima uwe na pamba, lazima uwe na mavazi, lazima uwe na miwani kama tisa. Ukivaa unatokelezea kama daktari wa mifugo, ukivaa unatokelezea kama wale wengi wanaoshonelea. Lazima utishe mkaka, hakuna mtu akutisha. Lazima uwe na tiketi za ndege, hakuna mtu wa nje. Nje wapi? Ni neema. Wewe Mungu amekupa neema ya kujenga, wale ambao hawajajenga unawavunja vunja moyo kwamba he. Umesema unataka kujenga, niulize. Nilikuwa naishi kwa punje ya karanga, niliamua kufunga tumbo kujenga. Ujenzi sio mchezo, na shida sio kujenga, kitu kinaitwa finishing. Utauza meno. Uliuza meno wewe? Si ni neema? Mbona mnakosa unyenyekevu? Unyenyekevu ni kupoint. Mtu anapata kiwanja. Umepataje kiwanja? Mama yangu ni story ndefu, kani kueleza. Nilijikusanya mwaka wa 90, nikajikusanya. Christmas zote, wakati ninyi mnaogelea kwenye soda, niliishi kwenye loshoro. Nimepita. No, waambie watu ni neema. Kwa sababu kuna wenye mshahara mzuri kuliko wewe na hawajajenga. Kuna wenye bidii kuliko wewe na hawajajenga. Kuna waliofaulu kuliko wewe.
Neema kwenye maisha yako. Yes, can I say it again? Unyenyekevu ni kutambua nafasi ya neema kwenye maisha yako na kuhakikishia. Mimi na wewe kutumikia Mungu ni neema. Sasa nasikia kama mwimbaji au kama mwombaji. Mimi naweza nisiende uone kama tufanyaje jamani. Mimi mtu ambaye nikisimama kwenye kumbi, nikiaburisha hivi huwa nani, kumbi zinafanya hivi, zinalipa kama mtu ya nani hii, inaenda nao. Mimi naweza nikafanya prayer nikalala hivi kama fuko, nikahamisha kokoko. Ya kasa pa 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 pa. Ujinga basi. Neema ni sorry, unyenyekevu ni kutambua nafasi ya nini? Okay. Do you know Apostle Paul? Wakorintho wa kwanza 15:10 utanihakikishia. Oho. Leo tulisema ni siku ya watoto wa Yesu kufunwa. Si ndio eh? Naomba usiwe na haraka. Na nilishasema na kuomba sana usiniangalie namna hiyo. 15 ngapi? Let me see. Yes. Wakorintho wa kwanza 15:10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Huyu anaongea hivi alikuwa lawyer. Alikuwa mwanasheria hatari, hatari, hatari. Na si tu kwamba alikuwa lawyer, pia alikuwa mfanyabiashara mkubwa, hatari, hatari. So nilitegemea hapa Paulo aseme niko hivi nilivyo kwa sababu number one, school of law. Distinction, nilifaulu. Niko hivi nilivyo kwa sababu ya tenda za biashara. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu, nimetangulia kukwambia unyenyekevu ni kutambua nafasi ya neema kwenye maisha yako. Wakorintho wa kwanza 15:10. You have written your own things. Wakorintho wa kwanza 15:10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kumbe neema ndio inaamua mtu aweje. Si uandike. Hiyo kalamu ikiisha nitakununulia nyingine, usihofie wino. Neema inaamua mtu aweje. Yesu siwasaidie wao waelewe jamani kwa uzito. Yaani unapokea tu inakuwa mental asset. Mimi nataka iwe revelation, iwe ufunuo. Mimi kuna maandiko nikisoma mwenyewe napiga yowe. Kwa nini? Inahama hapa, inaenda rohoni. Sasa wewe unaitikia tu kama tunachagua na siku wakati wote. Amen. Nataka iende kule rohoni. Narudia. Umeandikaje point ya mwisho? Hivi jamani, kama neema ndio inaamua mtu awe, sijasema CV, sijasema wazungu, sijasema family background. Kama neema ndio inaamua nimtumikie Mungu, boasting, huko kujitukuza mimi kunatoka wapi? Huko kuleta mapozi kunatoka wapi? Huko kutumika kwa ustaa kunatoka wapi? Kwa sababu neema ikiondolewa, yani rehema, ukivuliwa rehema, wewe ni mbaya kuliko mbaya. Kwa hiyo neema imefunika ubaya wetu. Can't you write that, man? Neema imefunika mabaya yetu. Neema imeziba udhaifu wetu. Sasa inatoka wapi nafasi ya kusema mimi, hey, mimi ni danger? Na kweli ni danger. Neema inaamua mtu aweje. Neema inafunika mabaya yetu. Neema imeziba udhaifu wetu. Kama mwanasheria aliyekuwa anatikisa kwenye sheria, alafu pia alikuwa mwana mfanyabiashara wa mahema, Paulo anaikiri neema, huyo alikuwa mnyenyekevu. Unajua kuna mtu akilipa 10,000, akilipa shilingi ngapi? 10,000. Na ikatokea bahati mbaya siku hiyo nikala miogo, alafu nikaja ibadani, ile miogo ikajikusanya upande huu. Lazima atamgusa aliyeko kushoto. Unaona hicho kitanda nimechangia asilimia around 60. Yeah. Nimemwezesha. Check hizo socks. Angalia vizuri. Na hiyo ujue kwamba nimenunua zitakuwa na mistari ya nyekundu na nyeupe. Unasikia zebra mimi mwanafunzi? Kwa nini? Naomba ujue hata kutoa ni neema. Oh, hata kutoa ni neema.
Unaweza kusema mtumishi, yaani mimi napita, oh, huo uhai ulionao ni neema. Yule mtoto uliye naye. Kuna mtu amejinyonga kwa sababu hana mtoto, lakini una mtoto. Ni neema. Hiyo umelala njaa, umeshinda njaa, umelala njaa, umeshinda njaa, kuna neema ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa nini maana unyenyekevu? Ni kuitambua neema ya Mungu. Niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Mtumishi, unapiga juhudi, sipigi bidii, ninapiga kuabudu bidii. Lazima tu na bidii, lakini hatuabudu bidii. Baba ulifanyaje ukapata mke? Unafahamu Mlima Sakila kijana? Ndio baba. Unafahamu Mlima Namanga? Ndio. Namanga nilifunga siku 365. Sawa? Sakila nilikaa miaka 3 nikimlilia Bwana kwa habari ya mke. Sasa yule kijana ambaye kusema, kwa hiyo nataka nifunge miaka 3 na mimi. Sasa mimi ni kipindi kile kijana, kwa kipindi chenu hichi piga mara 7. Kwa nini tu usitambulishe neema kidogo? Asante kwa kufunga, God bless you. Lakini sikuna neema, kwa sababu hata kufunga ni neema. Si ndio? Hata kuomba ni neema. Hata kusema Mathayo 6:2 ni neema. Na ukishajua ni neema, hautakuwa na nafasi ya kuelekeza kidole kwa huyu. Huyu hata ajuagi David, mjinga. Huyu hata ajuagi kuomba jamani, mjinga. Huyu hata astahili kumkaribia mtumishi, mjinga. www.koroboy.co.tz. Tuache ujinga. Tambua neema kwenye maisha. Kwa unyenyekevu ni uwezo wa kutambua this is all about grace. Hii jamani ni neema. Wewe kuitwa mtumishi ni neema. Neema ikivuliwa, neema ingekuwa wigi, tuondoe wigi, ungeona kichwa cha mtu kapera. Unyenyekevu utakufanya upate mengi sana. Right? Nilipoenda kumchukua, nataka nikuonyeshe usipokuwa mnyenyekevu jinsi utakavyopoteza. Nilipoenda kumchukua mkuu wa wilaya, tuliongea nikiwa hapa, akaniambia njoo saa 4:30 kwangu, kwa sababu ilikuwa Jumamosi, alikuwa yuko ofisini. Nikafika, nikasema sio lazima nifike saa 4:30. Jamani, ngoja angalau nifike hata saa 5 kamili ili hiyo nusu saa ameshakamilisha kila kitu. Nikafika saa 5 kamili. Askari akafungua mlango, gate, nikaingia. Mke wake akatoka, jamani nimeshafika. Nikatoka kijana, nikamwambia nimeshafika. Kijana akaja akaniambia amekwambia ndo anamalizia tu kunywa chai. Nilikaa pale nje masaa haya. Naongea ukweli. Tulipotoka pale kwake nikasema angalau kabisa nikimbize gari. Akaniambia unaona hii bahasha mwalimu? Ninaomba hii ofisi ya CCM tunapita tu kandamizi. Nilienda kusimama pale Usa zaidi ya dakika 55. Unafikiri haya masaa mawili alikuwa anakunywa chai? Unafikiri alikuwa anaoga? Alikuwa pia hapo napimwa kiburi. Unajua mtu akija hapa, hivi nasubiri kitu gani? Nasubiri kitu gani? Hebu tulize kama kwa mwenyewe. Ndio nenda. Hamna haja kusubiri tumishi kwa na yeye Mungu. Oh. Kawaida ya Mungu ni kutumia watu ndio shida. Hata uende kufunga miaka 400 bado tu Mungu atakuletea mtu. Na bila unyenyekevu hautakuwa connected na ile neema. Kwa sababu mara nyingi Mungu anatumia watu ambao hawana vigezo vya kuheshimiwa. Mungu anatumia vidhaifu na vipumbavu ili iwe rahisi wewe kudharau. Ndio maana njiani watu walifika akamwambia Musa, wewe kwenda huko. Wakaishia njiani. Safari hawezi kutimiza safari. Wanyenyekevu hutimiza safari. Did you umesikia mtu wa Yesu? Unafikiri napiga story? Mbona uandiki? Tafadhali madaftari tukakusanya. Nimesema mwenye kiburi huishilia njiani, wanyenyekevu hutimiza. Hutimiza safari. Hebu imagine wewe mtumishi umeenda alafu nasema 2 hours. Alafu hakuna hata kuambia karibu na. Baadaye kuna kitu aliongea nikajua alikuwa ananipima kwa sababu akiwa na yeye kule juu alisema niliamua kumsubirisha kama na yeye anavyowasubirisha kwenye ibada. Si ndio? Kama jana amekuja Pillars mkasubiri saa 10 kwa wapi? Mwingine akasema nimeona gari yako ndio leo haukuji. Nikamwambia hey, fuata mambo yako. Kwa nini? Ni kwa sababu Unyenyekevu ni adimu. Yaani watu wanyenyekevu aseni wachache. Kizazi kimejaa pride, kiburi. Kizazi kimejaa kiburi. Wanyenyekevu kama wewe ni wachache. Yaani wanyenyekevu kama wewe. Kama wewe. Oh, yaani wewe tu. Wewe tu. Tulisema unyenyekevu utangulia nini? Heshima. Nataka heshima, usitafute heshima, tafuta unyenyekevu. Naweza nikamwambia yule mtoto pale wa miaka 3, 5 asimame hapa ahubiri. Kwa sababu ya kiburi ulionao, hata ajui neno ajui. Leta simu yangu, bora ni chat. Naenda zangu nje. Hilo ni kiburi ambalo litakupeleka kaburini. Hey, nani anaambia ipe jamani mgeni hivyo? Oh, yule mtoto mdogo anaweza akaekidu. Hata aliweza kuimba zile nyimbo zetu za hivi mashariki. Magharibi. Mbele. Endelea kucheza kama kambuzi fulani kamekosa direction kwa sababu ya kiburi. Kiburi. Ni wanyenyekevu pekee huinuliwa. Nikupe siri. Unyenyekevu ni kushuka sana ili kupanda sana. Hiyo point weke star. Weka star ya kwanza, weka star ya pili, weka star ya tatu. Unyenyekevu ni kushuka sana ili kupanda sana. Si utakuwa umeandika? Nitakuuliza, kuna jengo la kawaida, nyumba kama hii au nyumba kama ile, alafu kuna jengo lingine huwa linaitwa ghorofa. Chunguza wakati wa msingi, ni nyumba ipi huwa ambayo inaenda chini sana, ghorofa au nyumba ya kawaida? Swali langu ni hili, hivi kwa nini mimi nachimba msingi wa nyumba ya kawaida, huyu anachimba ghorofa anashuka chini? Kwa nini huwa anashuka chini sana? Ni kwa sababu jengo litaenda juu. Kwa hiyo unyenyekevu ni kushuka sana ili kupanda sana. Naomba nirudie kwa faida ya wewe anayetazama kwa njia ya Star TV na Channel 10. Unyenyekevu, kwa sababu tuko live. Unyenyekevu ni kushuka sana ili kupanda sana. Ghorofa msingi wake unaenda chini sana kwa sababu jengo linakwenda juu sana. Hauko tayari kwenda juu sana kama hujakubali kwenda chini sana. Asadia na watafuna hapo. Hakuna wewe ni mkubwa bwana, unajua watu wanaweza kwamba hapana, huduma yako ni kubwa kwanza. Hata na wewe Mungu anaweza kukutumia kinabii, achana na huyo. Kinabii kinafika mahali pale inakuwa kiriba. Wacha. Hapana. Naomba popote utakapojikuta chini ya dunia hii, apply kanuni ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kanuni ambayo ni universal, inafanya kazi popote na popote. Inafanya kazi popote na popote. Ni kushuka sana ili kupanda sana. Ni kushuka sana ili kupanda sana. Naweza nikamwambia Light, kuanzia leo usiongoze tena maombi. Wewe unakaa pale getini. Ni kama nimemshusha hapo, akiwa na ufahamu atakimbilia pale kwa moyo wake wote. Mwezi ukiisha atarudi ananiambia, mtumishi, uniambie nikae mwezi. Hapana, ongeza miezi miwili. Kama anataka kwenda juu sana atakimbilia kuliko ile nyumba nyingine. Lakini kama ana kiburi, jirani si ni kaburi, eh? Utaona. Unajua mtu ataweza akabeba viti hapa, eti kwa sababu ile kanisani kwao ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo tukisema palisha viti, anasogea. Tusaidie, mami tusaidie. Wewe, mimi ni shemasi. Mimi ni nabii, mtume, mwinjilisti. Vyeo vitakuponza, unyenyekevu utakukuza. Vyeo vitakuponza. Siku moja tu alikuwa anaomba kwa usiku, akaniambia, hivi tukuite nani? Nabii mkuu? Unajua hivi kama ni mpishi, hata ukipika sinaona wow. Kwa nini kujiita nabii mkuu alafu hakuna unabii unao nabii? Unajua mtu anapojiita daktari Maana yake ana udaktari, anafanya udaktari. Unapopita barabarani unasema oh, yule ni traffic. Amekwambia bwana, shughuli yake imemtambulisha. Hakuna sehemu Yesu anaitambulisha, lakini kazi yake na mapepo yalijua kwamba hey, umekuja kututabisha kabla ya muda wako. Yale mapepo yalikuwa kaburini. Yalijuaje? Yesu alikuwa amevaa suti iliyoandikwa Mathayo, Marko 6, nimekuja kutabisha ulimwengu. No. Alikuwa ameweka kitu hapa cheupe pe. No. Alikuwa na kanzu la. Lakini walimtambua kwa sababu ya shughuli. Kwa hiyo acha jukumu likutambulishe. Je, ni vibaya kujiita? No. Lakini kwa nini kwa mfano mimi nijiite mwimbaji, rais wa waimbaji, halafu niende niimbe baraka, hata sijui baraka kushoto kulia, hata mtoto mdogo anaona oh oh oh, halafu naita president wa, au nijiite eti makamu wa wapiga solo, halafu sijui hata kuwasha hiyo solo inawashiwa wapi, nikiweka hivi nabeba hivi kama kibuyu. Kwa hata shika yangu itaonyesha ni hewa. Lakini nikicheza hata huyu ni mcheza solo, au tumuite mcheza solo. Haya, anacheza piano. Kwa nafikiri jukumu linaweza likakutambulisha. Je, tusijiite majina? No. Kama Mungu amekwambia ni mwinjilisti, wewe ni mwinjilisti. Lakini usitumie nguvu nyingi kujitambulisha. Ndio maana kuna watu wanapanda toi wakidaiwa nauli, anasema wewe kijana, achia deni langu, mimi ni mwinjilisti. Usimhuzunishe roho. Roho Bwana ana fedha. Roho Bwana ana neno. Wala uhitaji kutumia kusweti. Mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii. Hamna. Hakuna mtoto anayezaliwa wa kike anajitambulisha. Jamani, mimi wa kike? No. Mimi wa kike jamani, mimi. Yeye mwenyewe hata ukimuita wa kiume hana shida kwa sababu anajua hata kama amevaa suruali ukamuita wewe ni mwanaume, hawezi akabishana na wewe kwa sababu anajua yeye ni wa kike. Wala hahitaji ushahidi, mimi ni wa kike basi, ni wa kiume basi. Hahitaji kwamba ni watu wangapi wanaosupport kwamba ni wa kiume. Umeelewa? Lakini ukikosa unyenyekevu, mzee utajiweka juu ya Yesu. Utasema wewe ni Elia uliyetabiriwa. Tena miujiza. Kiboko wa kiboko. Utatoka kwenye jina la kiboko, utaingia kwenye chura. Chura. Unyenyekevu utakuinua, kiburi kitakuangamiza. Tumalizie na Wakorintho wa pili, did I give you the scripture? Wakorintho wa pili 11. Wakorintho wa pili 11. Naomba tusome andiko la mwisho na naomba nisiendelee tafadhali. Mimi sijakwambia usome, si huwa ninasema tunaenda kwa pamoja. Unyenyekevu ni kusudi gani? 1 2 3 go. Huyu ni nani anayeongea? Anajitambulisha kama lazima unyenyekevu uwe utambulisho wako. Si ndio? Lazima unyenyekevu uwe utambulisho wako. Paulo anasema mimi ndiye mnyenyekevu. Na unyenyekevu sio kutokemea, sio kutembea, sio kukaa. Nimeshakupa maana kama tano za maana ya neno unyenyekevu. Lakini my friend, siri ya ukuu wa huduma ya Paulo ni unyenyekevu. Kwa sababu huduma iliyotisha ni huduma ya Paulo. Sababu chanzo cha ukuu wa huduma ya Paulo, chanzo siri ya Paulo ni unyenyekevu. Sababu ya Paulo kuinuka na kuovertake wengine ni unyenyekevu. Paulo aliheshimika hadi na mitume wenzake. Wakasema, Mungu wangu, huyu jamaa hakuwa na Yesu kama sisi, lakini mafuta yake yanatisha kama nini? Siri yake ni hiyo, unyenyekevu. Ukicheza drums, watu wakikwambia kaka, yani wewe mkaka, yani wewe mkaka, wewe ni noma, yani wewe ni noma, waambie neema ya Bwana ni ajabu sana. Usibaki kusema yes, yani kwa mfano mkono zaidi hapo unauma. Yani mzee basi hiyo solo yani unapiga na waimbaji. Usiwaambie yes, yani waga na mimi waga nafanya timing, eh? Waga nafanya timing. Wakienda hivi na wafuata. Mimi tu ni Roho Mtakatifu anaongoza Itaendelea kukutendea. Unapo acknowledge neema. Neema, naomba nirudie. Unapo acknowledge, appreciate, unapoitambua neema, itakutendea zaidi na itaongezeka kwako. Umenisikia? Unapoitambua neema, unapo acknowledge neema kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye kazi zako, itazidi na itakufanyia zaidi. Si ndio? Kila unaposema wow, neema ya Yesu, Baba asante kwa hii neema. Kwa kweli ile ilikuwa ni neema ya Mungu. Baba asante, ile neema inaongezeka, ile neema inaongezeka. Neema ina tabia ya kike. Neema kwa Kigiriki inaitwa charis. Ina share tabia na wanawake. Neema. Na ndio maana neema ni jina la wanawake. Sasa I'm very serious, ni kibiblia. Neema, roho ya neema ina tabia ya kike ya kutaka kutambulika. Ndio maana mdada asipotambulika atafanya mpaka kujipitisha. Yaani kama yuko na nywele zingine hamjaona, bora atajifanya anachanganyikiwa kuhusu mkoa. Kama hajasikia harufu ya perfume aliyo apply, ataabudu. Akiona unakuwa mgumu, ganzi, anafanya hivi. Hakuna. Hakuna. Yale. Kama na kiatu kipya atakukanyaga. Ukijifanya mgumu atasimamia hapo. Ili mwambie ukutane na ngoma ina shine kama ngazi wa kanisa. Kwa nini? Anapenda kutambulika. Ndio maana mama akitengeneza wali, house girl mchuzi, mume akasifia mchuzi wa house girl, house girl kesho yake hana kazi, jobless. Kwa nini? Appreciation. Aje ni acknowledge. Naona ndo nakuchukua compliment sasa, naomba andaa. Nakupa box la nguo bure kabisa. Mama anakuhitaji kijijini. Sasa kama wewe binadamu mwanamke unahitaji kuwa appreciated, acknowledged, unataka kutambulika, pia roho ya neema ambayo ina tabia kike inapenda kutambulika. Ndio maana ukisifiwa unafanya zaidi, si ndio? Si unaona nimemsifia leo Jackson. Subiri kesho atafunga mtango ndio mtakuta. Si ametambulika. Ndio maana kama umepika vibaya. Unajua kuna mama mmoja aliniambia, mama mmoja aliniambia mtumishi, mwambie mume wangu hata anidanganye basi kwamba mimi ni mzuri, anidanganye. Yaani mwenyewe anakubali kabisa, anidanganye. Mwambie hivi, mtumishi namuomba anidanganye. Nikasema sasa kama ni rahisi hivi baba anashindaje? Danganya. Hata kama umevaa pazia, mwambie mama you look sharp. Hivi unashindwa nini? Ukishaingia kwenye ndoa atawasaidia sana. Unashindaje kudanganya? Yaani mwambie nilivyokuona hivi nilisikia kunena kwa lugha. Mwambie sasa hivi watu wangu wanapigia hapa, niombe, niombe. Atakuuliza kwa nini? The way you look babe. Lakini wewe kila saa uko tu papa. Nilishakwambia. Ukiona nimevaa shati la kitenge, usivae na wewe. Alafu naenda kubadilisha. Yaani kuliko wafanane. Alafu njiani waweza wakatembea wawili. Lazima baba arudi nyuma. Au ajifanya anaongea na simu. Unashindaje kudanganya? Na wao wako tayari wanaomba uongo. Lakini sio wewe. Sasa kama mtu akitambulika anafurahi, yes. Yes. Unajua napopata hela natengeneza sare za hapa. Yaani yes, wanagundua kwamba yes, kumbe anajua kwamba tunafanya kazi. Anajua. Anajua. Ndio maana kila siku hapa kuna mambo mapya. Wewe unasikia mtu anaambiwa baraka mpaka mama ameshakuwa sasa hivi tunaenda gym. Mashariki sasa hivi wote tunaenda geography. Kwa sababu juzi tuliambiwa kusini, wengine wakaenda ocean. Kwa kila mtu ameenda kujifunza jiografia. Kusini ni wapi? Kitoto. Kwa anauliza, kaskazini ni wapi? Ni huko. Kwa sasa hivi furaha akipiga hivi, wote tunaenda hivi. Wote tunaenda hivi, tunarudi hivi. Kwa sababu wanakuwa wanatambulika. So unapotambua neema itakutendea zaidi. Simama kwa ajili yako.